Majina naitwa Liberata Kamala, ni program coordinator wa Youth for Social Economic Development Organization ambao imeandaa mradi ambao ni program ambayo tunatafuta na kuwasaka vijana wabunifu, lakini pamoja na kuwaendeleza hapa Tanzania. Huu mradi umeanza toka mwaka jana, na pamoja na hivyo tunaamua kuwasaka vijana huko waliko kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji vyao ikiwa katika nyanja tofauti tofauti. Tunaamini kwamba kijana ndo nguvu ya taifa na ndo anaweza kukaa na kutafakari, kuangalia tatizo liko wapi kwenye jamii na anaweza kufanya nini ili aweze kuondoa tatizo hilo, lakini pamoja na kuliondoa tatizo hilo anakuwa anajikwamua kimaendeleo yeye kama yeye binafsi, lakini pamoja na kuwa anasaidia na vijana wengine katika kujikwamua katika suala zima la ajira na kusaidia pamoja jamii kwa ujumla. Hiyo ndio Youth for Social Economic Development Organization ikiwa na lengo kubwa la kuwasaidia vijana katika kujikwamua kiuchumi, kimaendeleo pamoja na kifikra, kwa kuhakikisha kwamba kijana wa Kitanzania anathamini ubunifu, anathamini kile kitu alichonacho kiweze kumletea manufaa yeye kama yeye, lakini pamoja na jamii kwa ujumla. Vigezo ambavyo tumevizingatia moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba kijana anapokuja kufanya usahili tarehe 21 tarehe 21 ya mwezi wa 11 pale COSTECH Kijitonyama pale sayansi, anahakikisha kwamba ni kijana ambaye ana miaka 18 mpaka 40, lakini pia ni kijana Mtanzania, kwa sababu hii program ni kwa vijana wa Tanzania peke yao. Kwa kama ni kijana ambaye ana yupo nchi jirani lakini au anaishi hapa, hana utambulisho kama yeye ni Mtanzania, hataruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo inabidi awe Mtanzania, lakini pia mwenye akili timamu. Pia aamini katika ubunifu, ndo kitu ambacho tumekizingatia sana. Ni kijana ambaye inabidi aamue kwamba mimi ninafanya kitu fulani na lile wazo lake leo lina moja kwa moja lina uhalisia, amefanya tafiti, lakini pia anakuja kutueleza kitu ambacho kina uhalisia ndani yake, kitu ambacho ni original, isiwe copy. Tanzania Innovation Expo Gala ni mradi ambao tumeanzisha kufanya Tanzania nzima, lakini kwa sasa tumeanza na mikoa michache, na hii mikoa michache tumezunguka kikanda, ambapo tumeanzia kanda ya kati ambapo tulikuwa mkoa wa Dodoma, tukaenda kanda ya kusini tulikuwa Mbeya, tumetoka kanda ya kusini tumeingia kanda ya ziwa ambapo ni Mwanza, alafu tumeingia kanda ya magharibi ambapo tulikuwa kwa upande kwa mkoa wa Kigoma, lakini pia sasa tumekuja kwa kanda ya kaskazini tulikuwa pale Arusha. Kwa sasa hivi tunamalizia kanda ya pwani. Nikisema kanda ya pwani inamaanisha kwamba mikoa ambayo inazunguka kanda nzima ya pwani, tukizungumzia Morogoro, Tanga pamoja na kwingine kote, pwani yenyewe na Dar es Salaam. Kwa ina maana kwamba tutakuwa Dar es Salaam tarehe 21 kwa ajili ya usahili, lakini pia tarehe 22 kwa ajili ya kuwapa majibu, training pamoja na semina vijana wabunifu. Mwitikio kwa ujumla tumeona kwamba vijana ni wengi. Vijana ambao wamejitokeza kwa ujumla ni wengi, lakini sasa wale wanaokidhi vigezo unakuta ni wachache, kwa sababu vigezo ambavyo tumezingatia ni kijana ambaye anaamini katika ubunifu, lakini pia wazo lake liwe katika uwezo ambao lina nguvu ya kuweza kuliendeleza. Kwa unakuta vijana wengi wanajitokeza, lakini wengi sio wabunifu, alafu bunifu zao hazina vile vigezo ambavyo tunaweza kuvizingatia kama wawekezaji au kama ni kampuni inataka kutoa pesa kwa ajili ya kile kitu, inakuwa haina hivyo vigezo. Kwa unakuta vijana wengi wanajitokeza, lakini wanakuwa bado hawajaelewa nini maana ya ubunifu, lakini pia hawajui nini ubunifu haufanye kwenye jamii. Kwa ndio maana tunatoa siku ya pili, tunatoa hizo semina pamoja na training au ni mafunzo ili kuweza kuwafundisha vijana nini maana ya ubunifu, ni vitu gani vya kuzingatia, aina za ubunifu. Kwa ina maana kwamba tarehe 21 kija kijana tutawaambia kabisa tarehe 22 ni kwa nini huyu amechaguliwa na kwa nini huyu hajachaguliwa, ili wote tuweze kwenda kwa pamoja kufahamu kabisa kwamba ni kijana ambaye namna gani, kijana mbunifu tunayemhitaji kwenye Tanzania Innovation Expo Gala. Tukishachukua hawa vijana wabunifu wote, kwa mfano tumezunguka, ambao nikisema kwamba tumezunguka mikoa mitano, tunamalizia Dar es Salaam tarehe 21 na tarehe 22. Kwamba nikisema kwamba vijana wote ambao wamechaguliwa, kwa mfano mkoa wa Dodoma tumetoa watu watano, Arusha tumetoa watu 10, Mwanza tumetoa watu watatu na mkoa mwingine. Kwa ina maana ile idadi yote Tukishamaliza maana tutawaita, tutakuwa tuna camp ambapo wote watakaa kwa pamoja, watakutana vijana wote ambao wamechaguliwa mwaka 2019. Tutakuwa tuna camp ambayo itafanyika hapa hapa Dar es Salaam kwa siku 21. Siku 21 ni siku ya mafunzo mfululizo, na hiyo mafunzo yanafundishwa namna gani ya kuweza kuliendeleza. Haya mafunzo sasa sio kusema kwamba itakuwa ni training ya moja kwa moja au ni seminar ya watu wote, hapana. Kila mkufunzi atamchukua mwanafunzi kulingana na kitu ambacho anakifanya. Ina maana kama wewe utakuwa unafanya ubunifu kwenye mambo ya mazingira, utafanya na mtu ambaye kwenye sekta ya mazingira, mkufunzi ambaye kwenye sekta hiyo hiyo, ili uweze kuendeleza, uweze kufahamu ni vitu gani inabidi uvifuate, namna gani, kitu gani unakitaka, ili pale sisi kama shirika tujue ni kitu gani kinahitajika ili kuweza kuendeleza mradi wako, kwa sababu mafunzo yatahusika moja kwa moja wakufunzi, makampuni na mashirika ambayo yako tayari kwa ajili ya kuwawezesha hawa vijana. Hizo faida ambazo nimezitaja kwamba itakuwa ni moja ya faida ambazo wanazipata, lakini kama shirika, kwa sababu mradi umeanza toka mwaka jana, mwaka 2018, na kwa mwaka jana tulifanya kwa mikoa mitatu tu, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri nikawa mmoja wa washindi ambao waliweza kuchaguliwa kwa mwaka jana, ambao mimi ninafanya ubunifu katika mambo ya mazingira, uchakataji wa plastiki kutengeneza vitu mbalimbali kama mapambo, pamoja na viti, pamoja na matofali ambao wanatengeneza tunaita pavements ambazo zinatumika kujenga barabarani, kwenye majumba. Ina maana hivyo vyote, baada ya kufanya hivyo ikaonekana kwamba sasa kuna uhitaji kwamba vijana sasa wengi wapo kule. Mimi nilikuwa sifahamiki, nilikuwa sijulikani, lakini sasa ikanipa ile platform ya kuweza kufanya vitu vyangu kwa makini, wakaweza kunipa mafunzo, wakaweza kunipa vyote hivyo vinafanyika ni bure. Kwa hiyo ni moja ya faida, mtu asije akasema kwamba kile nikitaka kuhudhuria nalipia. Kwa kila kitu ambacho kinafanywa na shirika la Youth for Social Economic Development, kila kitu ni bure, ilimradi unatimiza lengo lako, lakini pia tunahakikisha kwamba yale malengo ambayo unayategemea katika huo mradi yanatimia. Kwa hiyo ina maana hiyo inakuwa ni moja ya faida ambazo kijana wa Tanzania anakuwa anazipata. Kwa zipo faida nyingi na mbalimbali ambazo unapata kufahamika na media mbalimbali kama Global leo, ni kama walikuwa sifahamiki, sijulikani, ina maana kwamba kupitia Tanzania Innovation Expo wameweza kunifahamu, lakini pia imekuwa ni njia kwamba kuwafahamisha vijana wengine kwamba kuna kitu hiki kinafahamika. Kwa hiyo tunategemea hata mwakani atakuja mtu mwingine hapa Global, sio mimi tena. Ina maana ni faida ambazo tunazipata kupitia hii program kwamba vijana wanapata nafasi ya kueleza vile vitu ambavyo wanavifanya. Okay, kama nilivyosema kwamba tarehe 21 na tarehe 22. Tarehe 21 ni siku ya usahili. Tarehe 22 itakuwa ni kwa ajili ya training na seminar. Vyote hivyo vinafanyika kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7:30. Maeneo ya kwa jengo pale ni COSTECH, tume ya nani kwa ajili ya wanasema Commission of Science and Technology. Kwa hiyo ina maana pale mtu akifika science, kituo ni science kama unaelekea Makumbusho. Kama unatokea Posta, kituo ni science. Ukishuka science, ukiwa unatokea labda Ubungo Mwenge kule, ukishuka utavuka pale kwenye zebra, utaona jengo pale liko pale, utaliona liko barabarani kabisa. Kwa sio rahisi ya mtu kupotea. Kama unaweza ukauliza, pia unaweza ukapata eneo.